Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu watu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye neema na rehema amenipa kibali tena kuja mbele yako msikilizaji wangu ili tuendelee kujifunza pamoja maneno ya Mungu. Ni furaha yangu sana kuona Bwana amenipa kibali hiki na ni matumaini yangu pia Mungu amekupa neema ya kuwa hai na unayo afya na unaendelea majukumu yako ya hapa na pale. Majina yangu ni yale yale, mchungaji wako Timothy Samuel Ruboha. Nipo Nyakanazi hapa. Nimekuja katika wakati huu wa kipindi chetu hiki cha Voice of Hope kushirikisha neno la Mungu kama ilivyo ada na kama tunavyofanya kila wakati. Moja kwa moja nije kwenye neno la Mungu ambalo ni kusudi la Mungu limenifanya nije mbele yako katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nisome maandiko hayo matakatifu. Zaburi 125 mstari ule wa kwanza na wa pili. Nitasoma. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Mstari wa pili, kama milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Baba, libariki hili neno ambalo Mungu umelileta mbele ya mtu huyu anayesikiliza na anayefuatilia kipindi cha Voice of Hope. Ninaomba neema yako ikawe nyingi juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kile anachokwenda ukisema mahali hapa kikamjenge na kumsaidia, na kwa sababu neno lako na li hai litafanya jambo kwenye maisha ya huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, nataka nizungumze na wewe kwenye kitabu hiki cha Zaburi, kwenye mashairi haya ambayo tunaamini kabisa yameandikwa na Daudi na baadhi ya watu wengine, na hasa kwenye 125 mstari wa kwanza na ule wa pili, kuna wimbo ambao sasa unanitia moyo nikuletee mistari miwili tu hapa, tujengane pamoja na tutiane moyo, kwa sababu maisha yetu haya yanahitaji kutiana moyo kwa namna tofauti. Kwenye ile mstari wa kwanza kuna maneno yamesema pale kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Na mimi kupitia huo mstari nataka nizungumze kitu kinachosema umejenga wapi tumaini lako? Umejenga wapi tumaini lako? Ndicho kitu hasa nitaka tuzungumze katika wasaa huu, msikilizaji wangu, tuweze kutiana moyo na kujengana. Nataka nizungumze kwa mfumo kama wa swali, umejenga wapi tumaini lako? Mstari wa kwanza sikia, anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Katika maisha ya mtu awaye yote, na hata wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza, kuna namna tunajenga, unaweza ukawa unajenga matumaini kwa vitu mbalimbali, maeneo mbalimbali, na mwingine ameenda mbali, amejenga matumaini yake hata kwa ndugu, jamaa na rafiki. Na ukifuatilia utagundua kuna sababu zinafanya ajenge matumaini huko. Pengine ni watu wana nafasi, pengine ni watu wana fedha, pengine ni watu wanafikiri wanaweza kumsaidia. Kwa hiyo amejenga matumaini hapo. Na wakati mwingine amechukulia viwango ambavyo sasa hao watu anawaabudu kama Mungu anavyoabudiwa. Lakini si vibaya kukaa katika hali ya kutegemeana. Na kwenye vipindi vyangu vyote nimekuwa nikisema tunaishi kwa kutegemeana. Lakini tumaini lako lisihamie kwa huyo mtu wala kwa hicho kitu. Kwa sababu kuna wakati hivyo vitu vitatoweka na kuna wakati huyo mtu atatoweka. Kuna wakati hicho unachofikiri kinakusaidia au kitakuwa kimbilio lako kitapotea. Maana tumefahamu vyema kabisa kwamba katika ulimwengu huu hakuna kitu kitakachodumu milele. Neno la Mungu tu ndio litabakia milele yote. Kwa hiyo katika maandiko matakatifu ya Mungu ninataka tujengane katika wakati huu. Nauliza tu mfumo wangu wa neno au somo kama swali, umejenga wapi tumaini lako? Hivi ninavyozungumza na wewe msikilizaji wangu, unaweza kukuta mwingine amejenga tumaini kwenye kazi kwa sababu ameajiriwa, yuko serikalini, tena wakati mwingine kwenye kitengo nyeti kabisa. Na wengine wameenda mbali, hata akiwa kwenye hivyo vitengo wanaanza kujihesabu kama wao ndio Mungu. Hawezi wakaona watu wengine kama ni muhimu. Kwa tumaini lake lote limeishia hapo. Au inaweza siwe huko, unaweza ukawa hauko serikalini au hakuna ndugu ambaye yuko serikalini, lakini matumaini yako umeyajenga kwenye mashamba. Una mashamba makubwa, wewe ni bilionea wa mashamba.
Una hela nyingi umeweka kila benki ndani ya nchi, una elimu sana, una watoto wengi na vitu kadha wa kadha. Hivyo vyote sio vibaya, naomba uninukuu vizuri, lakini swali langu ni je, umeweka tumaini lako katika hivyo? Maana kuwa navyo sio shida, kuwa serikalini sio shida, kumiliki mashamba sio shida, kuwa na fedha sio shida, sio shida kabisa. Lakini matumaini yako, yani nini unakiweka kipaumbele katika maisha? Ni hivyo, ni hicho unachokiona, ni huyo ndugu yako, ni huyo baba, ni huyo shangazi, ni huyo mjomba, au ni nani? Ni Mungu au ni nani? Kwa sababu kama utajenga matumaini kwenye vitu vinavyoharibika, nataka nikwambie wakati wowote hakuna kitu ambacho kitadumu milele katika ulimwengu huu ila neno la Mungu tu peke yake. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa kwenye mstari wa kwanza anazungumza, maandiko matakatifu yanazungumza kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika tena wakaa milele. Na mimi ndio maana nimekuja katika wasaa huu niseme na wewe. Na wakati mwingine ninazungumza na muhanga ambaye wakati mwingine kuna jambo umewahi kulitumainia ukalitegemea kwa viwango vikubwa kabisa, lakini baadaye likakuangusha. Na wakati mwingine imechukulia hata hali yako ya uimara wa kuanza kuamini watu inatoweka. Hali yako ya uimara wa kujitegemea inayumba. Kwa nini? Huyo uliokuwa unamtegemea, hicho ulichokuwa unakitegemea kimekuangusha kwa namna ambayo hukutegemea. Na mimi Mungu amenituma nije nikwambie katika wasaa huu kwamba hakikisha unajenga tumaini lako kwa Bwana. Hakikisha, narudia tena, hakikisha unajenga tumaini lako kwa Bwana. Msikilizaji wangu, mke anaweza kageuka, mume anaweza kageuka, watoto wamekugeuka, na hata kama hawajakugeuka wewe, lakini umeshuhudia kuna ndugu jamaa na marafiki wamegeukwa na watoto. Yaani mtu anajuta mpaka kuzaa, kwa nini Mungu alinipa hawa watoto? Lakini shida ni nini? Wamemgeuka. Lakini bado wewe mtoto, wazazi wanaweza kugeuka na vitu kadha wa kadha. Nachotaka kusema msikilizaji wangu ni kwamba usijenge tumaini lako kwa mtu yeyote, jenga tumaini lako kwa Bwana. Na ukijenga tumaini lako kwa Bwana, maanake viwango vyako na Mungu lazima vitakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo Mungu atakuwa mshirika wa karibu na wewe. Mungu atakusaidia. Mungu anafanya yale ambayo wewe huwezi kuyafanya. Na hata ukifika maeneo huwezi, kwa sababu umemtumainia yeye, atakuvusha hapo ambapo ulikuwa huwezi kabisa. Wasema hawatatikisika, yani wanaomtumaini Bwana hawatatikisika. Wamefananishwa na mlima Sayuni ambao hautikisiki. Mlima hautikisiki. Si kwamba hawa binadamu au huyu mtu au wewe msikilizaji unapomtegemea Mungu hutapita maeneo magumu. Lazima upite maeneo magumu, lakini neno la Mungu limethibitisha kwamba hata kama ukipita maeneo magumu, lakini hautatikisika. Kwa nini hautikisiki? Maana yake tumaini lako, unachokitumaini au unayemtumaini Mungu ni Mungu mwenye mamlaka ya vitu vyote, ni Mungu mwenye mamlaka ambayo haishindwi na chochote. Mamlaka ya Mungu imetawala. Mamlaka ya Mungu iko katika kila eneo. Mungu ndiye mmiliki, Mungu ndiye mtawala. Kwa ndio maana nasema jioni ya leo ni vizuri sana ukamtumaini Bwana, ukamtumaini Bwana. Achana na watu wengine, achana na vitu, achana na nafasi uliyopewa, achana na kutumainia vitu ambavyo vinapita. Na mimi nimetaka nizungumze na wewe katika wasau kwamba vitu vyote vinapita. Narudia tena, vitu vyote vinapita. Kitakachobaki ni neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Ndio maana nazungumza nawe kwambia, hakikisha hata kama uko kwenye viwango fulani, mimi nikupongeze kuwa kwenye hicho kiwango ulicho nacho. Mshukuru Mungu pia wewe kuwa hapo kwenye hicho kiwango. Jambo jema sana. Lakini usikitegemee hicho kiwango ambacho umefikia. Hata kama ni kiwango cha hali ya juu, hata kama ni elimu, nafikiri nimesoma kwa kweli, imekubalika, nimesoma kweli kweli, bado elimu sio ya kutumainia. Maana haina msaada kwenye maisha kama hujamtumaini Mungu. Hata kama umepiga hatua yoyote ile, mimi ninachotaka kuonyesha kwamba umefika eneo unaweza kuanza kujivunia kwamba sasa hapa nimefika eneo fulani. Usiwe kama yule mpumbavu ambaye anasema nafsi yangu tulia, ule unywe ushibe. Maana anaona magala yamejaa. Alitumainia gala, alitumainia vyakula kwenye gala, alitumainia vyakula. Sasa kwa sababu vimepatikana, ni wakati wa yeye kutulia, kula na kushiba. Lakini anaambiwa, mpumbavu wewe, unajua kama leo naweza nikahitaji roho yako? Kwa Mungu ndiye wa kwanza. Mungu ndiye anahitaji tumtumaini yeye, hata katika wingi wa baraka aliyotupa, hata katika wingi wa umaskini, hata katika wingi wa kutokuwa na elimu, hata katika wingi wa ufukara, hata katika wingi wa utajiri. Ni lazima turudishe na urudishe tumaini lako kwa Bwana. Sikiliza mstari wa pili, msikilizaji wangu. Anasema, Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Watu wapi? Wale wanaomtumaini, wale wanaomwamini, wale ambao matumaini yao yote wameyaacha kwa Bwana, wale ambao hata wakiwa na vitu, wakiwa na elimu, wakiwa na afya, afya haiwasumbui, lakini wao wamerudisha tumaini lao kwa Bwana. Tumekuwa tukiona vijana wengi majira haya wamekuwa wakiharibika, na ukiangalia vitu wanavyovitumaini, wakati mwingine ni uzima tu, wakati mwingine ni uzima. Wakati mwingine kijana ameamka akajiona sasa anajitambua kwamba nimekuwa, anaanza kuona kama hana uhitaji kabisa na kumtafuta Mungu. Si kweli. Narudia tena, si kweli. Lazima tumaini lielekezwe, kila mtu aelekeze tumaini lake kwa Bwana ili kuweza kuwa salama. Maana kama tumaini lako hauliweki kwa Bwana, manake huwezi kuwa salama kwa namna yoyote ile. Kwa nini huwezi kuwa salama? Mazingira ya uharibifu lazima yakukumbe, kwa sababu mtu asipomtumaini Bwana, uharibifu wa adui lazima umsumbue, lazima umusonge, lazima umuvamie. Maana shetani tunafahamu ni mvamizi, na yeye hawezi kuacha uwe salama kama hauna tumaini kwa Bwana. Yaani tumaini kwa Bwana ndio linatuwekea uzio na ngome ya sisi kubakia kuwa salama. Nisikilize mtumishi wa Mungu, naweza nikawa naongea na mtu ambaye ni mchungaji pengine au ana huduma, una huduma yoyote unaotumikia kwa Bwana. Inawezekana umefikia maeneo huoni mwanga, huoni njia, unayumba, na wengine hasa wameanza wanawaza au unawaza mpaka mimi hapa naacha kazi, mimi hapa nitaacha hii huduma. Si kweli. Rudisha matumaini yako kwa Bwana. Mungu amekuweka hapo, hayo unayoyapitia Mungu anayajua. Rudisha matumaini yako kwa Bwana. Mazingira yasikuogopeshe, hali unayoipitia isikuogopeshe, changamoto za kihuduma zisikuogopeshe. Mambo yametokea au hayajatokea, usiogope. Mwamba utatoa maji, lakini ili mwamba utoe maji lazima urudishe tumaini lako kwa Bwana. Na muda mwingi wewe umekuwa ukitumainia watu. Umeingia kazini lakini unawatumainia watu. Umeingia kazini lakini unawaangalia watu. Unaangalia vitu. Usifanye hivyo. Tunatamani kwanza Mungu awe mbele yetu, alafu mengine yote yafuate. Nisikilize msikilizaji wangu. Unajua ni vizuri ukimtumaini Bwana, Bwana atakutafutia watu watakao kuwa pamoja na wewe, kuliko kuwatafuta watu ukamwacha Mungu peke yake, ukamwacha Mungu katika hali ambayo wewe haumtumaini. Sio vizuri. Kwa lazima ujue kwamba ukimtafuta Mungu, Mungu lazima atakutafutia watu na utatumika na watu, utafanya kazi na watu tena wenye upendo na watakupenda na utakaa vizuri. Nazungumza na watumishi ambao wanaingia kwenye huduma au wapo kwenye huduma, lakini wakati mwingine ameyumba na mwingine amewaza kabisa kama ni hivi mimi naacha. Usiache. Nataka nikukumbushe katika wasaa huu unaponisikiliza, jenga, rudisha kujenga msingi upya wa tumaini lako kwa Bwana. Rudi kwa Mungu, yeye mwenye mamlaka, yeye aliyekuita, aliyekuweka hapo ulipo. Usiogope, mwamba utatoa maji. Pengine nazungumza na mtu ambaye afya yake ni dhaifu, hawezi kabisa. Una changamoto ya afya, na wakati mwingine kwa bahati mbaya umeenda mpaka kusikoendeka. Kusikoendeka ni wapi? Naomba niweke Kiswahili wazi. Kusikoendeka ni kule ambako watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kwa njia ambazo, kwenye imani ambazo ni potofu. Huko tunasema hakuendeki, hata kama mnaenda, lakini huko si sawa. Lakini shida ni nini? Umepata changamoto ya udhaifu wa afya. Sikiliza msikilizaji wangu, mimi nimeshuhudia shuhuda nyingi watu wakitendewa na Mungu, na mimi miongoni mwao nayesema na wewe, Mungu amenitendea mambo mengi sana, siwezi kueleza yote. Lakini ni lazima urudi ujenge tumaini lako na Mungu. Ukijenga tumaini na Mungu inawezekana. Kwenye ule mstari wa pili wa Zaburi ya 125 imesemaje? Neno la Mungu limeweka wazi. Neno la Mungu limesema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana, sikiliza hiyo hoja, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Neno milele ni wakati usiokuwa na ukomo. Yaani tunalindwa, watu wanaomtumainia Mungu, unalindwa kila wakati, unalindwa Januari, Disemba, unalindwa asubuhi, unalindwa jioni, unalindwa kila wakati. Ulinzi wa Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo hata kama unapita maeneo magumu, hata kama afya imedhoofika, hata kama unapita kwenye viwango ambavyo huvielewi, lakini kwa sababu wewe unalindwa, unazungukwa kila wakati na kila siku, lazima uwe salama mikononi mwa Mungu. Msikilizaji wangu, sijajua kwa nini Mungu amenisukuma nije nizungumze na wewe katika neno hili na kwamba umejenga wapi tumaini lako. Inawezekana Mungu ameona vema niseme na wewe neno hili kwa sababu kuna wakati unapitia, na pengine unapitia hapo kwa sababu hujajua wapi mahali sahihi ambapo ungeweza kujenga tumaini, na Mungu akakuondoa kwenye hiyo hali unayoipitia isiyoeleweka, isiyo nzuri. Na Mungu ameona sasa ili uweze kuwa salama, ili amtume mtumishi wake aje kusema na wewe kwamba umejenga wapi tumaini lako. Kama umejenga tumaini nje ya Mungu, kubaliana na suruba na mateso yasiyokuwa na ukomo. Kwa nini? Shetani siku zote hana huruma na raia. Shetani ana njia tu za kukuleta karibu, akishakuweka mikononi mwake utamuelewa vizuri. Lakini Mungu ni mwenye huruma na Mungu ni mwenye neema. Kwa hiyo ukiwa na viwango vya kumtumainia Bwana, nataka nikwambie, haijalishi unasota kiasi gani, umepita katika changamoto kiasi gani, Mungu ukimtumainia yeye, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni Mungu mwenye huruma nyingi, tena yeye anatupenda kuliko kawaida. Sasa mtu asipomtumainia Bwana anaweza akasababisha mambo mengi mabaya kwake. Mtu asipomtumainia Bwana anasababisha mambo mengi mabaya. Na wakati mwingine si kila baya tu umlaumu Mungu. Kwanza Mungu yeye hawezi kutupeleka kwenye madhara. Anasema hivi, yeye anatuwazia mema. Anakuwazia mema kila wakati. Mawazo yake kwako ni mazuri, lakini wewe chaguo lako ulilolichagua ndio limekupeleka kwenye uharibifu. Kwa kama mtu asipomtumainia Bwana, maana yake lazima mambo mabaya yamkute. Na jambo la kwanza litakalomkuta mtu asiyemtumainia Bwana, kila kitu anachokigusa kitaharibika na kumletea madhara. Nisikilize, mtu asiyemtumainia Bwana, kila kitu anachokigusa au anachoamua kukifanya lazima kilete madhara. Na muda mwingi shetani akikukamata vizuri, anaweza kuruhusu kianze kama kwa usalama, lakini kikiendelea baadaye kidogo kinaleta madhara. Ni shida gani hiyo? Kutokumtumainia Bwana. Unaweza ukaanza kwa lengo zuri kabisa. Kama ni biashara unaianza kwa lengo zuri. Kama ni maisha ya familia unaanza kwa lengo zuri. Kama ni miradi yako ya kufuga unaanza kwa lengo zuri, lakini kwa sababu haumtumaini Bwana, baadaye mambo yanaharibika. Kwa nini? Shetani anapokuanzishia jambo, mwanzoni mwa jambo lake kuna mitego. Mitego kama nini? Maana yake akuonyeshe kuna usalama, akuonyeshe inawezekana, akuonyeshe hamna tatizo, akuonyeshe kumbe na huku maisha yapo. Baadaye ukisogea kidogo, anabana milango yote, anakufunga katika gereza ambalo ni baya na mateso yanaanza. Unaanza kuhangaika, kama ni afya inabadilika, kama ni shida ya uchumi inatokea, unaweza kujikuta umeingia kwenye changamoto ambazo hukutegemea kabisa. Shida hukumtumainia Bwana. Kutokumtumainia Bwana, jambo la pili linalotokea, utakosa maamuzi yenye tija. Mtu asiyemtumainia Bwana hana maamuzi yenye tija, kwa sababu kila anachokiamua huyu mtu lazima kipite kwenye mikono ya adui. Kila anachokiamua huyu mtu lazima kipite kwenye mikono ya uharibifu. Kwa hiyo kila maamuzi anayeyafanya mtu asiyemtumainia Mungu hayana tija kabisa, hayana tija kabisa, na hayawezi yakaleta matokeo mazuri. Kwa nini? Anafanya maamuzi lakini hayako chini ya tumaini la kumtumainia Bwana. Kwa maamuzi yote anayoyafanya mtu asiyemtumainia Bwana hayana tija, yaani hayatakuletea matokeo yoyote yale yaliyo mazuri. Kwa nini hayakuletea matokeo mazuri? Tumaini lako halipo kwa Mungu mwenye mamlaka ya vitu vyote. Ni nini tunaweza tukafanya na ni nini unaweza ukafanya, msikilizaji wangu, ili tumaini lako lijengwe kwa Bwana? Nizungumze maneno machache tu, nini cha kufanya ili uweze kujenga tumaini lako kwa Bwana. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha unaacha kuvunjika moyo na kutulia mbele za Bwana. Narudia tena, hakikisha unaacha kuvunjika moyo na kutulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana. Na kama ulikuwa hujawepo mbele za Bwana, njoo. Ndio maana Mungu ameniweka hapa niite watu. Kama ulikuwa hujawepo mbele za Bwana, njoo. Mungu anaita, mlango wa rehema bado uko wazi. Nilizungumza na wewe masomo yaliyopita hayo. Mlango wa rehema bado upo. Kama unaona kuna vitu huvielewi, njoo utulie mbele za Bwana, usiruhusu kuvunjika moyo. Na wakati mwingine kuvunjika moyo kunaleta madhara. Watu wengine tumeshuhudia mpaka wanajiua. Nini ameruhusu kuvunjika moyo? Anaanza kuona hakuna maisha tena. Ngoja nikwambie, kwa watu wanaomtumainia Bwana maisha yapo na tena yapo na yatakuwepo na kuwepo tena maisha yenye baraka. Kwa hiyo acha kuruhusu kuvunjika moyo, njoo na utulie kwa Bwana. Jambo la pili, elekeza tumaini lako kwa Mungu tu. Ni vitu vitakusaidia. Elekeza tumaini lako kwa Mungu tu. Mwanzoni nimetangulia kukwambia unaweza kuwa una mtu unamtumainia, lakini nataka niwaambie, mtu, vitu, maisha, fedha, ardhi na vitu kadha wa kadha na mifugo na nini na kadhalika, aseti za aina mbalimbali huwa zina ukomo, zina ukomo kabisa. Kuna wakati vitu vitatoweka, kuna wakati ndugu huyu anaweza akatoweka, kuna wakati fedha zitaisha, kuna wakati elimu inaweza Ikawa ni elimu lakini sio kuwa na manufaa kwenye maisha yako. Hiyo yote isikusumbue. Ndio maana nimetangulia kusema hivi, hakikisha unajenga tumaini lako kwa Bwana, alafu hayo mengine ukiwa nayo iwe sehemu ya baraka za Bwana ambazo amekubariki kwa njia ya yeye, ya wewe kumtumainia yeye. Kwa hiyo na jambo la kusaidia lingine, elekeza tumaini lako kwa Mungu tu, si mahali pengine popote, msikilizaji. Na wakati mwingine umekuwa ukishindwa tu kutulia kwa sababu hujaelekeza matumaini yako kwa Bwana. Bado una mambo mengine unayofikiria yatakusaidia. Unachelewesha muda na unapoteza muda. Nataka nizungumze na kusema hivi, ili uweze kuwa salama lazima uelekeze tumaini lako kwa Bwana tu. Zaidi ya hapo unapoteza muda na mambo mengine hayatatokea. Kwa nini? Hujaliweka tumaini lako mbele za Bwana. Msikilizaji wangu, yako mambo mengi ya kusema, lakini ili swali liwe kwenye maisha yako. Je, umejenga tumaini lako kwa nani? Ili swali ninamwomba Mungu likusaidie kukukumbusha kila wakati. Ni kweli unafanikiwa, ni kweli elimu yako inaendelea vizuri, sasa unaenda madarasa kwenda madarasa, vyuo kwenda vyuo, ni sawa kabisa, Mungu akubariki, ni jambo zuri. Biashara yako inaendelea, familia yako imekaa vizuri, kila kitu kiko vizuri, ni safi kabisa na ni jambo jema na kupongeza. Lakini hakikisha katika hayo yote usijenge tumaini hata kwa moja. Jenga tumaini kwa Mungu. Nimezungumza mengi na mimi natamani sana baada ya kuzungumza haya yote ninayozungumza niombe na wewe msikilizaji wangu. Inawezekana hivi ninavyozungumza kuna maeneo unapita, lakini umegundua kumbe unapita hapo penye madhara kwa sababu hukumtumainia Mungu. Ulitumainia akili zako, ulitumainia ujanja wako, ulitumainia mbinu zako. Sasa umeenda mbele kidogo, mambo yameharibika. Nini ufanye? Fuatisha maneno haya yanapokwenda kukuombea, ili Bwana awe sehemu ya msaada wako, ili Bwana awe sehemu ya tumaini lako, ili Bwana awe sehemu ya yale mapito wewe unayoyapitia, ili aweze kusaidia. Unaweza kuchukua hatua ya imani popote pale ulipo, hata kama ni kwenye chombo chako cha usafiri, ofisini, nyumbani, mahali popote ulipo, unaweza ukachukua hatua ya imani kusema na mimi maneno haya. Sema: Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Asante kunisemesha katika wasaa huu ambao Mungu umenielekeza namna gani niweze kutumaini, na umejifunua mbele yangu kwa wewe nikutumainie ndiye msaada wangu. Asante kwa kumtuma mtumishi wako huyu ili kusema na mimi juu ya tumaini langu lilipo. Ninagairi kuanzia sasa kule nilikokuwa nimeweka tumaini pasipofaa. Ninalirejesha tumaini langu mbele zako, e Mungu. Ninaomba unisamehe pale ambapo nilikosea kwa kutumainia yale mambo ambayo yanapita na yale mambo ambayo yanaharibika. Na kuanzia leo, e Bwana, ninaomba uwe sehemu ya maisha yangu. Ninakushukuru sana kwa sababu utanisamehe na utanipokea ili nijenge tumaini langu kwako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba niombe pamoja nawe katika hatua hiyo ya imani. Bwana akusaidie kujenga tumaini na ili ufikie kwenye hatua ambayo Mungu anataka ufikie ya ushindi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema na mwaminifu, nimezungumza na huyu mtu juu ya kujenga tumaini lake kwako. Bwana, wewe ndiye mahali sahihi watu wako wanatakiwa wajenge tumaini lao. Wale ambao wako kwenye huduma za wito wa kichungaji, wale ambao wako kwenye biashara, kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha ya ujana na ubinti, kwenye maisha ya utoto, kwenye maisha ya elimu, kwenye maisha ya biashara na kadhalika na kadhalika, na maisha ya utumishi wa umma. Wewe tu ndio mahali sahihi pa kujenga tumaini, maana umetuonyesha kazi zinaisha, wazazi wanakufa, biashara inaharibika, ndugu wanaweza wakakutenga na vitu vingine vingi vya dunia vinapita, lakini kwako tu ndio mahali sahihi. Bwana, ninaomba huyu mtu niliyosema naye mpe neema ya kuelewa hiki nilichokisema, ili Bwana arejeshe tumaini kwako. Hata hayo uliyokwisha kumbariki yatakapopita, Bwana yasimpe shida, au yatakapoongezeka hayo yaliyo mema, aendelee kubaki na tumaini kwenye maisha yake mbele zako. Baba, asante kwa sababu umenipa neema niseme na huyu mtu anayenisikiliza, msikilizaji wangu, mpe neema ya kukuelewa sasa, hata pale ambapo Mungu ametenda vibaya na akajikuta anakutana na madhara, naomba Bwana umwanzishie safari upya, kama ni kwenye swala la biashara, kama ni ofisini, kama ni kwenye utumishi wa umma, kama ni kwenye kulima, kwenye mifugo, mahali popote, kwenye ndoa yake, kwenye familia, ndani ya watoto, kwa ndugu zake, kila maeneo ambako Bwana kulikuwepo na changamoto, mwanzishie upya sasa maisha yako yakawe Bwana yenye ushuhuda juu yake. Na Mungu anapoendelea kuishi, aishi kwa kutegemea wewe, na tumaini lake likajengwe kwenye maisha yako. Asante Mungu, umesikia na utamsaidia mtu huyu ambaye hata afya yake inayumba kwa sababu hakujenga tumaini kwako. Sasa amesikia, anaenda kujenga tumaini kwako kuanzia sasa, na afya yake inaenda kuimarika, maana kwako kuna afya, kwako Mungu kuna uzima, kwako Mungu kuna baraka na amani na utulivu. Bwana asante, kwa maana hata yule aliyekuwa amekata tamaa ya maisha kabisa na anawaza hata kujitoa roho na kujidhuru, Bwana amesikiliza na anafuata mafundisho haya, mpe neema na faraja tena ya kuendelea kuishi, akaanze maisha tena mapya pamoja na wewe. Ninakushukuru kwa maana Mungu naona ukimsaidia huyu mtu na yuko tayari kujenga tumaini lake kwenye maisha yako. Pokea utukufu na heshima na mamlaka, maana Mungu wewe upo pamoja nao wote wasikilizaji wangu, na neno hili limewafaa kwenye maisha, likawe tumaini la kila siku, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Nikupongeze msikilizaji wangu kwa kunisikiliza na kunifuatilia kwenye mafundisho haya ya kipindi cha Voice of Hope. Kama nilivyokuambia, mimi ni mchungaji TIMOTH SAMWELI RUBOHA, kanisa la TAG Agape Revival Temple Nyakanazi. Nyakanazi iko njia panda ya Kigoma tu Rusumo Kahama, lakini iko wilaya ya Biharamulo, mkoa wetu ni mkoa wa Kagera. Tuko hapa tunamtumikia Mungu katika kanisa la TAG Agape Revival Temple kama nilivyokuambia, lakini pia tunapatikana ukihitaji kutufuatia kwenye mitandao yetu ya YouTube, na ukitaka kuingia YouTube unaweza kuandika TAG ART TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunapatikana hapo kwa wakati wote na vipindi vyetu vyote tutavipata hapo. Lakini Instagram andika TAG ART 1. Usisahau kulike, kufollow, kushare na kucomment. Lakini kwenye Facebook utaandika TAG ART. Usisahau kulike, kushare, kufollow na kucomment. Na tunapatikana kwenye WhatsApp. Tuna namba zetu sasa za WhatsApp, unaweza kutupata WhatsApp ambayo ni 0678 0678 094 293. Narudia 0678 094 293 au 0695 515 017. Lakini na mawasiliano ya kawaida 0747 371869. Mawasiliano ya kawaida 0747 371869. Tuna email ya kanisa ambayo ni tagagape13@gmail.com. Narudia tena tagape13@gmail.com. Na kipindi chetu cha Voice of Hope kinapatikana karibu kwenye mitandao yetu ya kijamii kila Jumatano saa 1 jioni utakuwa unakipata kipindi chetu hiki cha Voice of Hope. Karibu sana, ukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri na chenye baraka. Mungu atakubariki unapofuatilia vipindi vyetu, kwa sababu tunazo shuhuda za kutosha kwa watu wengi aina mbalimbali ambao wametendewa na Mungu kupitia kipindi hiki, na wewe uko kwenye zamu. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza na nikutakie wasaa mzuri wa majukumu yako ya kila siku. Mungu awe pamoja nawe. Amen.